Kimataifa. Mahakama ya Uhalifu wa Kivita imemhukumu aliyekuwa Waziri Mkuu Sheikh Hasina kwa kosa la uhalifu dhidi ya binadamu. Habari kamili na Vera Sudai.
Mahakama ya Uhalifu wa Kivita imemhukumu kifo aliyekuwa Waziri Mkuu Sheikh Hasina kwa kosa la uhalifu dhidi ya binadamu. Mwendesha mashtaka Sultan Mahmud amesema Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu yenye makao yake Dhaka chini ya mshindi wa tuzo ya Nobel Muhammad Yunus, kiongozi wa mpito wa nchi hiyo, alitoa hati ya kukamatwa katika kujibu maombi mawili yaliyowasilishwa kwa upande wa mashtaka. Alisema mkuu wa mahakama hiyo Golam Mortoza alitoa amri hiyo mbele ya majaji wengine. Hasina mwenye umri wa miaka 78 amekataa mashtaka hayo na kusema kuwa hukumu hiyo imetolewa na mahakama isiyo huru na kusimamiwa na serikali ambayo haikuteuliwa na isiyo na misingi ya kidemokrasia. Na alikaidi maagizo ya mahakama hiyo kuwa arudi kutoka nchini India kuhudhuria kesi hiyo dhidi yake na kuwakilishwa na wakili wake aliyeteuliwa na serikali ambaye aliambia mahakama hiyo kuwa mashtaka hayo hayana msingi na kwamba Hasina aachiliwe huru. Korea Kaskazini imerusha kombora kwenye bahari karibu na ufukwe wake katika pwani ya mashariki, ikiwa ni tukio la pili ndani ya siku 2. Hayo yamesemwa na jeshi nchini Korea Kusini. Tukio hilo limetokea baada ya jeshi la Korea Kusini kusema kuwa limegundua uzinduzi wa kombora lisilojulikana katika mji mkuu wa Korea Kaskazini siku ya Jumanne, na kwamba mamlaka ya ujasusi ya Korea Kusini na Marekani zinaendelea kufanya uchunguzi kubaini kinachoendelea. Mapema wiki hii Korea Kaskazini ilisema kwamba kiongozi wake Kim Jong Un alishuhudia jaribio la injini ya mafuta iliyoboreshwa kwa ajili ya silaha na kupongeza hatua hiyo aliyoitaja kuwa inaimarisha silaha zake za kimikakati kwa ajili ya shughuli za kijeshi nchini humo. Katika tukio hilo la hivi karibuni, timu ya maafisa wa Korea Kusini hawakutoa maelezo zaidi kuhusu umbali gani kombora hilo la Korea Kaskazini liliruka na aina ya kombora lenyewe. Ni mimi mwanahabari wako Vera Sudai, Domeco TV.
Rais wa Marekani Donald Trump amechapisha kwenye mtandao wake wa kijamii kuwa Marekani na Iran karibu kufikia tamati katika makubaliano yao ya amani na kuwa amekubali kusitisha mashambulizi kwa wiki 2 ili kuruhusu mazungumzo yafanyike. Trump alikuwa ameipa Iran hadi Jumanne jioni saa za Marekani kuafiki makubaliano, vinginevyo Marekani ifanye mashambulizi mabaya kwa kulenga miundombinu ya uchukuzi na nishati nchini humo. Sasa ni kusubiri na kufuatilia kuona iwapo Iran itasitisha mashambulizi yake na kukubali kufungua mlango bahari wa Hormuz na kuruhusu meli kupita. Hatua hii haikuwa inatarajiwa itaafikiwa hivi karibuni baada ya tishio la Trump kuiharibu Iran na kurudisha enzi za kitambo. Haijulikani iwapo tishio la Trump lilishinikiza Iran kuafiki makubaliano ya kusitisha mashambulizi ambayo awali ilikuwa imekataa. Ila kile ambacho kiko wazi ni mabadiliko katika semi za Trump baada ya kuitisha Iran siku 2 zilizopita kuwa ataangamiza kabisa. Na iwapo makubaliano ya kusitisha vita kwa wiki 2 yataleta amani ya kudumu, vita vya Iran na matamshi ya Trump yamebadilisha mtazamo wa Marekani kwa dunia.
Wakati wa ligi ya NBC Premier League ikiendelea, wadau wa soka jijini Dodoma watoa maoni yao kuhusu mchezo wa Simba dhidi ya TRA United, mchezo unaotarajiwa kuchezwa siku ya kesho. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane naye Kasim Sadet.
Ligi ya NBC Premier League inaendelea kushamiri ambapo siku ya kesho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani kwenda kuumana vikali dhidi ya kikosi cha TRA United, mchezo ambao utachezwa pale mkoani Arusha. Leo Domeco TV hapa jijini Dodoma tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na wadau wa soka kutoka hapa eneo la Kizota ambao wao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mchezo wa ligi ya NBC Premier League kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha TRA United.
Naitwa Richard Elias Maruku. Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kila timu imejipanga, lakini nina matumaini na timu yangu mimi mwenyewe. Kwanza tunaingia tukiwa tuna hasira, Na kikubwa zaidi labda niwaombe marefali. Marefali wanatunyonga sana sana sana. Ukija ukiangalia mechi ya Simba na Azam, refali alitunyonga sana, na tutaendelea kulia sisi na marefali. Kama wamepanga kuna timu yao ambao msimu huu inatakiwa iwe bingwa, basi wakituambia kwamba msimu huu timu fulani ndio inatakiwa iwe bingwa. Kwa sababu gani? Unapokuwa labda unamnyima mtu vitu ambavyo vinaonekanika, zilikuwa penati mbili halali, hazina vikwazo vyovyote, lakini refari anakwambia hakuna kitu. Unaona, ni kweli inatuuma sana, yani imetuvunja hata nguvu sisi watu wengine kuweza kuangalia mpira kutokana na nini? Waamuzi wamekuwa sivyo. Arajiga tulikuwa tunamwamini kwamba ana beji ya FIFA, lakini kwa mechi ya juzi kajishusha.
Majina naitwa Edmond Silas Nyendiza, ni mkazi wa Kizota, mtaa wa Lelini. Kwa kweli mechi itakuwa ngumu sana sana, maana Simba anacheza kutafuta ubingwa, TRA anacheza kwa kujitahidi asishuke daraja. Kwa kweli mechi ya Simba kwa kweli kesho wanaitaka. Licha mimi shabiki wa Yanga, ila kwa kweli mechi ya Simba kesho wanaitaka. Maana game iliyopita katoka, yani sasa kapoteza, ni kusema kutoa sana, nikapoteza game iliyopita. Hii game anaitaka kiali na hali na umbumbu yani. Kwa kweli TRA ni wazuri, sio kuwabeza sana, ila ni wazuri sana wakiwa nyumbani kwao. Wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani ni wagumu sana kupata matokeo kwa timu za Dar.
Kwenye mchezo wa kwanza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 pamoja na alama 3 kwenye mchezo ambao yeye yupo genini. Je, ataweza kuibuka na ushindi wa alama 3? Mimi sijui. Dakika 90 za mwamuzi ndizo zitakazoamua hatma ya wawili hao. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Kasim Sadat, Domeco TV.
Na katika michezo kimataifa, tuungane naye Michael Mundera kwa undani wa habari zaidi.
Ni ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo hapo jana ilipigwa michezo miwili yenye hadhi ya robo fainali, Sport Lisbon ya Ureno ikiwakaribisha Gunners wa pale England Arsenal, mchezo uliomalizika kwa ushindi wa goli 1 kwa Arsenal, goli likifungwa na Kai Havertz dakika za mwishoni 91. Na pale Santiago Bernabeu Hispania, Real Madrid waliokaribisha Dioloten wekundu Bayern Munich na kupokea kichapo cha goli 2-1, Luis Diaz na Harry Kane wakiingia kambani kwa upande wa Munich, huku hala Real Madrid goli likifungwa na Kylian Mbappe dakika ya 74. Michezo miwili PSG Paris Saint-Germain watawakaribisha majogoo wa jiji Liverpool majira ya saa 4 kamili usiku dimba la Parc des Princes chini ya Muhispania Luis Enrique na kocha wa Liverpool Arne Slot. Mchezo mwingine majira hayo hayo ya saa 4 usiku ni pale ndani ya Uhispania ambapo Catalunya Barcelona watamkaribisha Atletico de Madrid, timu kutoka mji wa Madrid. Hiyo ni michezo miwili ya leo ya ligi ya mabingwa Ulaya. Na katika tetesi za usajili Ulaya, klabu ya Tottenham Hotspur wapo mbioni kumnasa kipa wa Manchester City na England James Trafford mwenye umri wa miaka 23 kama mbadala wa Vicario, huku Inter Milan ikiwa na nia kumchukua Vicario mwenye umri wa miaka 29. Golikipa huyo Vicario akiwa na mwendelezo mbaya ndani ya kikosi licha ya kutokufungwa mechi 13 akiwa na Tottenham Hotspur amefungwa mabao 65 akiwa ni golikipa kutoka Italy kwenye timu ya Empoli. Na wakati huo huo James Trafford akiwa ni golikipa mzuri ambaye hapati nafasi kila wakati akifungwa magoli 10 na bila kufungwa michezo 7 akicheza michezo 10.
Na taarifa yake Michael Mundera inatutamatishia habari kwa siku hii ya leo. Awali ya yote tupate muktasari wake. Wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma wamehimizwa kukata bima afya. Mkurugenzi wa elimu ya afya kwa umma Dr. Rahma Hingorai kupitia Wizara ya Afya kwa Umma amewakumbusha waendesha pikipiki ikiwemo bodaboda kujali afya zao na uzima wao kwa kuvaa helmet. Katibu mkuu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Kenan Kihongosi amesema chama hicho kinaelekeza Wizara ya Nishati ili kuangalia namna ya kuweza kutoa ruzuku kwenye mafuta. Na katika michezo, ligi ya NBC Premier League ikiendelea kushamiri, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitashuka dimbani siku ya kesho kuumana vikali dhidi ya kikosi cha TRA United. Kwa niaba ya wale wote walioandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Safia Abdu. Asante.